Ulinzi wa aina mbili. Kwanza tunaandaa vijiji, kwa maana tutakuwa na maonyesho ambayo yanahusu taasisi zinazofanana zinakuwa sehemu moja. Kwa hiyo kufanya hivyo ndani ya eneo hilo litakuwa limeimarishwa ulinzi, kwa sababu kila mdau ambao atakuwa kwenye kijiji atahakikisha kwamba bidhaa yake iliyopo ndani ya banda ulinzi wake unakuwa imara. Kwa maana hiyo, ulinzi wa ndani ya banda ni ulinzi wa muhusika. Ulinzi ambao sekretarieti tutaufanya ni ulinzi wa uwanja kwa ujumla. Kwa hiyo tunatoa rai kwa waonyeshaji wote ambao wataanza kuweka vifaa vyao kuanzia tarehe 29 kwamba sisi kama sekretarieti tuna jukumu la kulinda uwanja wote kwa ujumla.
Ndoka tukijua stendi yetu ni ndogo. Maana sasa sije kawa LATRA nao ndio kipindi cha nyinyi kupata mapato hapo. Tunaomba mtuhakikishie smooth operation ya wanaokuja, wanaopaki na wanaofanya movement zao hapa za wananchi.
Kuhakikisha kwamba eneo ambalo lina uhitaji mkubwa liweze kupata magari ili kuwezesha watu waweze kufika kwenye maeneo ya tukio. Kwa hiyo hatujaandaa operation yoyote ya kukamata katika kipindi hicho. Badala yake tunahimiza magari ambayo yanaenda ruti tofauti na hizi, ikiwapendeza waelekeze vyombo vyao huku, kwa sababu wahitaji watakuwa ni wengi.
Umetoa maelekezo kwa wenzetu wa LATRA kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira rafiki ili kurahisisha watu waweze kufika katika maeneo yetu ya viwanja vya maonesho. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeshauri wenzetu wa LATRA waweze kuona namna ya kuweza kukutana na wadau wa usafiri na usafirishaji, wakaweza kuwapatia ratiba inayokuja, wakawapatia taarifa la tukio linalokuja, ili wasafirishaji na wadau wengine waweze kujipanga namna ya kuweza kuelekeza vyombo vyao vya usafiri katika eneo letu, ili tuweze kurahisisha utekelezaji wa maelekezo ambayo umeyatoa. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, maonesho ya Nane Nane ni fursa adhimu ya wakulima kuweza pamoja na wafugaji, lakini hali kadhalika na wadau kwenye sekta ya uvuvi kuweza kujifunza na kuweza kubadilishana uzoefu, kupata maarifa juu ya mbinu mpya na teknolojia za kuweza kuongeza tija na uzalishaji kwenye sekta hizi za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Kwa hiyo msisitizo wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba sisi viongozi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa habari, twendeni tufanye uhamasishaji wa kutosha. Tuwaambie wakulima, tuwaambie wafugaji na wadau mbalimbali ambao wanapatikana kwenye hizo sekta juu ya umuhimu wa kuja kushiriki kwenye maonesho ya Nane Nane, waweze kuja kujifunza mambo mapya ya kuweza kuongeza tija na uzalishaji kwenye sekta hizo ambazo wamekuwa waki. Lakini lingine kwenye hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, uzoefu unaonyesha kwamba wakurugenzi wetu wamekuwa wanawasafirisha sana waheshimiwa madiwani kuja kushiriki kwenye maonesho, lakini wanawaacha maafisa kilimo hususan kule kwenye kata, kwenye vijiji, wanawaacha maafisa mifugo kwenye kata, kwenye vijiji. Sasa hivi madiwani hawapo, wapo kwenye mchakato. Sasa watumie fursa hiyo sasa wahakikishe kwamba maafisa kilimo wetu wa kata, maafisa kilimo wetu wa vijiji, maafisa mifugo wanapata fursa ya kuweza kuja huku. Wakipata siku moja wakaja kutembelea, watarudi na maarifa mapya ambayo yatawasaidia kwenda kujifunza wanaporudi kule kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakulima na wafugaji.
Tuhakikishe wahusika wa kilimo nao wanapata fursa, na wakati una advantage kwetu sisi, tujikite hupo. Haya mwaka huu inabeba kauli mbiu ya chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Lengo ni kuhamasisha wakulima wetu na washiriki wote wa value chain ya kilimo kushiriki maonyesho haya, lakini pia kushiriki uchaguzi uwe wa utulivu na wa haki na kuhakikisha wanachagua viongozi bora. Sasa yako tayari na tuko tayari kwa kama kituo cha maonyesho haya Nyanda za Juu Kusini. Maandalizi yamekamilika, miundombinu iko tayari pamoja na ujenzi unaoendelea, lakini uwanja uko tayari kwa ajili ya maonyesho na tumeshakamilisha kwa asilimia zaidi ya 80, na hizo chache zilizobaki tunamalizia hizi siku mbili zilizobaki ili tarehe 1 tuzindue rasmi maonyesho haya ya kilimo pamoja na uvuvi na mifugo Nyanda za Juu Kusini. Tunafahamu lengo ni kuhakikisha tunaboresha maisha ya wakulima wetu kwa maana ya kutoka kulima kienyeji kuja kulima kisasa na kufanya kilimo kuwa biashara. Waombe wadau wote Kwanza ni waombe wadau kushiriki, lakini na pia watoa huduma wawe tayari kutoa huduma kwa wananchi wetu kwa bei za kawaida, ili pamoja na kwamba ni maonyesho ya kilimo, lakini pia ni siku kuu ya wakulima. Kwa hiyo na kwenye Mheshimiwa Waziri Mkuu Ndugu Kassim Majaliwa Kassim atatuzindulia maonyesho yetu tarehe 1, na mgeni wa kufunga tutamleta kwenu wakati ukifika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.